Mheshimiwa, mikopo vijana ni shida kidogo. Benki wanasema inatakiwa utoe 20%. Vijana tulionao wengi kupata shilingi milioni 2 na sehemu kwa gharama ya sasa ya bajaji hawana. Tunaomba Makambako, makundi yetu tunao ambao ni wasafirishaji, lakini pia sisi wengine pia ni wakulima. Vijana hawa ambao ni wakulima, basi tunaomba wapewe kipaumbele kwenye makundi yetu. Basi penyeza jambo lolote ambalo tutajiorganize sisi kama vijana wale ambao wanalima waweze kupata mikopo ya mbolea.
Mheshimiwa Waziri wetu, tuwa tunaomba kujua ametuandalia labda platform gani au umetuwazia nini chochote kile kwa wale vijana ambao tuna taaluma mbalimbali, ili tuweze kuingia kwenye aidha sekta binafsi, serikalini au nyadhifa zozote zile ambazo na sisi tunaweza tukalitumikia taifa letu.
Na kama ulivyosema kwamba hivi tutunze amani yetu baba, ili kwa kweli viongozi wa serikali msimamie sana. Tuliumia, tuliumia, tuliumia kwa sababu si wengine tulikuwa hatujui lolote. Tuko hapa tunauza nyanya, tunashangaa mabunduki pu. Kuna nini jamani, kwani kimetokea nini? Watu tumepiga kura zetu jana vizuri, tumemaliza vizuri baba. Siku ya pili tunashangaa mabunduki tu. Baba, nyanya zetu zilioza.
Nisikilizeni. Wakati nyinyi mnahangaika kuwaangalia wageni wanakuja hapa, wanaanzisha fujo, wanawachochea na nyinyi mnaishiriki. Kuna mikoa waliokuwa wanajua thamani ya mikoa yao hawakusubutu kuruhusu ujinga huu. Hawakusubutu. Mkoa wa kwanza, tuanze na Kilimanjaro. Mlisikia fujo yoyote? Kule hamna wanasiasa, hamna upinzani. Mlisikia chochote, hata tairi, hata kiberiti kuwashwa? Mlisikia? Kwa nini? Wanajua thamani ya mkoa wao. Mlisikia Morogoro wamefanya chochote? Mlisikia wamewasha hata kiberiti? Mlisikia wamerusha hata jiwe? Kwa nini? Kule hamna bodaboda, kule hamna bajaji, kule hamna magereji, kule hamna vijana. Kwa nini hawakufanya? Wanajua thamani ya. Wamesema hapa viongozi wenu, nimewaambia wale watu wa NMB, tunaangalia, tutakagua hapa na mkurugenzi atanisaidia kujiridhisha na umoja, kama waboda boda wote wamo na wabajaji wote wamo, wapo pamoja. Leo mpaka kesho tuhamishe milioni 10 10 tuingize kwenye akaunti zenu. Nafanya hivyo kwa sababu natambua umuhimu wa kuwafanya vijana wenzangu hapa Makambako kuwajibika kutafuta nini? Mmenielewa? Sio kupiga mdomo, sio kujadili mambo yasiyofaa. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Hivyo ndivyo tunavyochonga line ya kwenda mbele. Lazima sisi tujitambue, tukatae watu kututumia kwa maslahi yao. Jambo linalohusu nchi yetu, jambo linalohusu Makambako yetu liwe mikononi mwetu, sio mikononi mwa mtu mwingine. Sisi ndio wa kuamua Makambako ionekane ni kitovu cha amani au ni kitovu cha nini? Cha vurugu. Sisi ndio wa kuamua.